Kwa sababu gani? Kwa sababu hawezi mtu kutoka kwenye ubavu wako alafu mkagombana kila siku. Ndoa miaka 10 mnagombana, huyo sio mwanamke wako, sio mwanaume wako, uliforce. Kuna vitu ulifuata, labda ulifuata kazi, labda kwa sababu ana magari mazuri, labda kwa sababu ni maarufu, ni superstar, kuna vitu ulifuata. Lakini kama kweli Mungu amekupangia huyo mwanaume au mwanamke awe wako, hamwezi kugombana. Sikatai ndoa zina migogoro. Hakuna ndoa isiyo na migogoro, lakini sio migogoro ya miaka pana. Hapo umekosea, ulikosea tu kuoa, ulikosea kuolewa na mtu ambaye sio wako, na ziko sababu nyingi: utoto, uelewa, age, kukurupuka, ushamba, viko vitu vingi sana. Kwa hiyo matatizo mengi ya watu kuachana, ziko sababu nyingi. Ndoa ni target. Kuna watu wana target na ndoa kwamba
Naitwa Kutu Mkenya au Mkenya Makope. Nenda pale YouTube, andika Maks Media. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Kazi zipo mingi tu, mambo moto moto. Tukutane Maks Media.
Waumini wengine ambao wameshafunga ndoa, lakini pia kuna wengine ambao hawajafunga ndoa. Kwa sasa hivi kuvunjika kwa ndoa kumekuwa kwingi sana. Watu wengi wanalalamika sana kuhusiana na ndoa. Umekuwa ni mshauri ambaye unashauri mambo mengi sana, lakini pia kuhusiana na dini. Hiki hapa kitu ambacho waumini wa dini ya Kristo nao sasa hivi ndoa zao zimekuwa zikivunjika mara kwa mara. Unahisi shida ni nini hadi inapelekea watu ndoa zao zinakuwa zina yumba yumba?
kuvunjika kwa ndoa nyingi za Kikristo ziko sababu nyingi sana zinazosababisha ndoa ziweze kuvunjika. Sababu kuu ya kwanza ya ndoa kuvunjika ni wanaume kuingia katika ndoa na mtu ambaye sio wa level yako. Mimi sasa hivi naamini ndoa ni level. Kuna wanawake wanaingia kwenye ndoa na wanaume lakini sio level zao. Ndoa ni taasisi Mungu aliyoitengeneza kwa Adam na Hawa. Mwanamke wako lazima atoke kwako, kwenye ubavu wako. Mwenyezi Mungu ndiye daktari wa kwanza aliyefanya operation ya kumfanyia Adam. So nenda kawaeleze walimwengu kwamba operation ya kwanza kufanyika Mwenyezi Mungu ndo aliifanya. Au nusu kaputi imezinduliwa, sio Muhimbili. Nusu kaputi imezinduliwa na Mwenyezi Mungu mwenyewe. Alimlaza Adamu usingizi, maandiko anasema akampulizia pumzi. Adamu usingizi mzito. Hakuna operation bila usingizi mzito. Ukifanyiwa operation kidole kinacheza, hamna hiyo operation. Lazima upigwe ganzi mpaka ufe. Kwa operation ni kifo cha muda. Yaani hakuna kiungo kinachotakiwa kuwa hai unapofanyiwa operation, especially zile operation kubwa, kwa sababu hii ilikuwa ni operation kubwa. Ziko operation of course ambazo unaweza ukafanyiwa ukawa unajiona, si ndio? Yaani una akili unaona unachofanyiwa, unapigwa ganzi huku huku unakuwa uko sawa. Lakini operation hii ambayo alifanya Mungu mwenyewe kwa mara ya kwanza kwa mwanadamu wa kwanza Adam, hii ndio operation kubwa kuliko operation zote. Operation ambayo Mwenyezi Mungu alitoa ubavu kwa mwanaume, alafu ule ubavu akaufanya kuwa mwanamke, yani ubavu ule ule tena akautengeneza kuwa mwanamke. Hakuna daktari, hakuna profesa, hakuna PhD, DDD, hakuna mwana filosofia yoyote duniani ambaye anaweza akaichallenge hii operation aliyoifanya Mwenyezi Mungu, ambayo hakuna kiumbe chochote katika dunia ambacho kimewahi kufanya operation kubwa kama hii. So tunajifunza nini? Operation is not sin. Operation sio dhambi. Mwenyezi Mungu alifanya operation hii kumtoa mwanamke kwenye ubavu wa mwanaume ili wewe mwanamke wako atoke kwenye ubavu wako. Mwanamke wako lazima awe na uchungu na wewe, na wewe lazima uwe na uchungu na mwanamke wako. Ndio maana kuna kesi nyingi sana kwenye vituo vya polisi za kesi za mauaji, wanasema wivu wa mapenzi. Kaka, mapenzi ni hatari, mapenzi yanaua. Mwenyezi Mungu anasema hamtakuwa wawili, mtakuwa mwili huu mmoja. So mke na mume ni mwili huu mmoja, kwa sababu mwanamke anatokana na mwanaume. Mkigombana kwenye ndoa miaka 10, huo ubavu ni wa kengere, ni wa kunguru, ni ubavu wa paka, ni ubavu wa nyani.
Kwa sababu gani? Kwa sababu hawezi mtu kutoka kwenye ubavu wako alafu mkagombana kila siku. Ndoa miaka 10 mnagombana, huyo sio mwanamke wako, sio mwanaume wako, uliforce. Kuna vitu ulifuata, labda ulifuata kazi, labda kwa sababu ana magari mazuri, labda kwa sababu ni maarufu, ni superstar, kuna vitu ulifuata. Lakini kama kweli Mungu amekupangia wewe mwanaume au mwanamke awe wako, hamwezi kugombana. Sikatai ndoa zina migogoro. Hakuna ndoa isiyo na migogoro, lakini sio migogoro ya miaka 10.
Ya muda wote.
Mnashikiana mapanga, mnashikiana visu, mnashikiana viwembe. Mnatupiana mabegi nje, mara mmerudi, kila siku ni usuluhishi miaka 10. Hapana, hapo umekosea. Ulikosea tu kuoa, ulikosea kuolewa na mtu ambaye sio wako, na ziko sababu nyingi: utoto, uelewa, age, kukurupuka, ushamba, viko vitu vingi sana. Kwa hiyo matatizo mengi ya watu kuachana, ziko sababu nyingi. Ndoa ni target. Kuna watu wana target na ndoa kwamba namcheki huyu demu huyu, mwanangu, TRA. Huyu mimi naruka naye huyu. Jamaa anafanya anavyoweza kujifanya anampenda yule dada. Lengo anaamini akiwa pale atakuwa kitonga. Maisha mserereko. The same pia na mwanaume au mwanamke anamwangalia mwanaume, anamwangalia bwana hivi na hivi, msaidizi wa rais, sawa. Anakuwepo pamoja naye. Lengo amsaidie. Sio dhambi mwanaume kumsaidia mwanamke unayempenda. Lakini lengo lako lilikuwa ni nini ulipokuwa unaingia kwenye ndoa? Kwa hiyo tukishajua lengo sasa ndio tutajua mfumo wako wa ndoa. Kwa hiyo matatizo mengi yamekuwa yakitokea, ndoa nyingi zimekuwa zikivunjika, ziko sababu nyingi: tamaa. Upendo siku hizi umepoa, alafu tuko nyakati za mwisho. Lazima tukubali. Hata mimi namshukuru Mungu kuwa salama mpaka leo. Siwezi kujua nami ni bingwa au profesa. No, namshukuru Mungu. Nikiamka mwaka umeisha, tuko salama na wife, mwambie Mungu asante. Kwa sababu wako wachungaji wenzangu tu wengi wameachana wake zao. Kwa mimi hakuna njia yoyote labda nzuri ya kujifanya mimi bingwa wa mapenzi. Hapana. Ni neema ya Mungu tu na namna ambavyo tumekubaliana na mke wangu, tunaelewana, then tunasonga mbele na mambo yanakuwa vizuri. Namshukuru Mungu, na kubwa zaidi tunaomba Mungu atusaidie tuwe na mwisho mwema, si yakatokea matatizo mbele ya safari.
Okay, sawa. Ni sasa hivi upo kwenye zaidi ya miaka 10, si ndio?
Yes.
Kuna kitu gani ambacho wewe unazingatia ili kuondoa mitafaruko kwenye ndoa yako?
Cha kwanza ni makubaliano. Ndoa yetu sisi tunapenda sana makubaliano. Kwanza tumeshaapa mbele ya kanisa la Lutheran KKKT Mbezi Beach, Jumapili saa 11:05.
Nikumbuka leo.
Saa 11:05
Siku ya adibu hii.
siku adimu, siku ya Ijumaa.
Siku ya Ijumaa.
Ilikuwa siku ya Ijumaa. Tulifunga ndoa siku ya Ijumaa, tulikosa ukumbi Jumamosi kwa zimejaa, kwa tukachukua Ijumaa.
Okay.
Kwa hiyo tuliapa mbele ya madhabahu ya KKKT Lutheran kwamba tutafunga hii ndoa, hatutoachana katika shida na raha. Kwa hiyo kile ni kiapo hadi kifo kitutenganisha.
Hadi kifo.
Hatukuingia kwenye ndoa kwa sababu tutoe gundu ya ndoa. Unajua kuna watu wanafunga ndoa, ndugu yangu hii miaka 35 ngoja nitoe gundu kabisa. So anataka aingie kwenye ndoa eti atoe gundu kwamba aliwahi kuolewa. Wako watu wanaingia. So ndoa za leo ni ndoa za target. Yaani mtu ana target kwamba anataka nifunge ndoa hii kwa sababu 1, 2, 3. Kuna watu wako Ulaya anafunga ndoa na mama mbibi ili aendelee kufanyaje? Kukaa kwenye taifa la mtu. Mtu anafunga ndoa na mbabu. Hivi unawezaje wewe kuishi? Unawezaje kufunga ndoa na mbabu ana miaka 90? Hebu tuambie wewe una target gani na huyo babu wa miaka 90? Huyo babu wa miaka 90 anawezaje kukupelekea moto wewe?
Hakuna kitu hapo.
Yaani wewe unataka, kuna raha gani utakayoipata kwa mapenzi? Mapenzi ni furaha bro. Mi sometimes navaga singlet, napiga pens, nakimbia Masaki na wife kule. Unaelewa vizuri? Ta ta ta. Protocol wako nyuma huko kushoto na kulia. Kiongozi yuko salama.
Kiongozi wa usalama.
Kiongozi hata kama utakataa, kiongozi IPM ni mimi si kiongozi wa dini bwana. Lazima kuwe na hakikisha kwamba kila kitu kiko sawa. Wahuni wengi mjini. Lazima usalama uwepo.
Lazima usalama uwepo.
Lazima usalama uwepo wa kutosha yani. Na drone juu ukitaka. Ala.
Okay, sawa. Labda tutaka tufahamu mchungaji ya IPM, uliwahi kuumizwa na mapenzi?
Mapenzi nishai kuumizwa nayo yaliniumiza mapenzi.
Yaani kuumiza kiasi gani?
Unajua katika maisha Kuna msichana ambaye nilimpenda huko nyuma. When I was a Muslim. Yeah. Nilikuwa na msichana wangu nampenda. Ndio msichana wangu ambaye tuseme msichana wangu wa kwanza alikuwa anaitwa Nasra Ayubu. So nilikuwa nampenda, lakini mwisho wa siku kilichoniumiza ni kwamba hatukuweza kufikia katika safari yetu ya maisha.
Uliwekeza vya kutosha kama vijana waliosema nimewekeza sana hapa.
Hatukufanya chochote. Unajua alikuwa ni msichana, yeye hajawahi kulala na mwanaume, na mimi kipindi hicho bado msimamo mkali. Yeah, so alipata ajali akafariki. Alikuwa ni pilot. Yeah. So hatukuweza kilichoniumiza ni kwamba kwa nini alifariki hivyo. Sababu aliniambia mimi najitunza kwa ajili yako wewe. So na mimi nilikuwa na plan ya kumuoa yeye. So mwisho wa siku akaja akafariki. So alipofariki basi ndo ikawa imeishia hivyo. So mwingine niliyempata katika Ukristo aliniambia mimi ili uwe na mimi unatakiwa ujenge nyumba. Afu mimi nampenda kweli. Ndio naambia vijana tupambane tu bro.
Tafuta hela.
Tupambane tu, tutafute mzigo. Kwa sababu ndio dunia inavyotaka. Yaani tutajidanganya tu. Mwanamke mwaminifu ni yule ambaye yupo na mtu mwenye mzigo. Hawa wanawake ambao wako na sisi hatuna hela, wanatuvumilia tupate hela. Yaani naomba nikusaidie tu kijana, usijiaminishe ujinga. Ukiwa na mwanamke kwenye mahusiano, si hauna maisha na yeye yuko na wewe. Sio kwamba anakudharau, ila anaamini utatoboa kesho. Akikaa na wewe miaka 10 utoboi.
Anaangalia palipotoboa.
Sasa hapo unaanza kupigwa matukio. So mimi nampenda sana mwanamke kwa sababu hiyo. Hata mimi wangu, si unaona alinivumilia miaka 10 bro. Tumelala chini.
Huyo Lilian.
Huyu huyu Lilian yeye. Tumelala chini.
Kulala chini kabisa.
Kabisa tumelala chini. Nenda YouTube andika maisha IPM, utaona. Kwenye tenti kabisa. So ni mwanamke mvumilivu, sio kwa sababu ni mvumilivu wa milele. Mwanamke hawezi kuwa mvumilivu wa milele kwa shida. Hakuna mwanamke ameumbiwa shida. Ila mwanamke anaweza akakuaccept wewe una kitu, akiamini kesho utakuwa na kitu.
Okay.
Kwa hiyo ukiona uko na mwanamke hauna maisha, usifikiri kwamba hapendi raha. Hakuna mwanamke bro hapendi wigi jipya. Hakuna mwanamke hapendi kuendesha renji. Hakuna mwanamke hapendi bata. Hayupo hata huyu mmoja. Kawasikiliza kwenye vikao vyao utaniambia hiki ninachokwambia. Mwanamke hajaumbiwa shida. Mwanamke anapenda raha, mwanamke anapenda maisha mazuri. Nani anapenda heka heka? Hakuna. Kwa hiyo tutawaona wana tamaa, kumbe sio tamaa. Asili yao ni maisha mazuri. Mama yao Eva alikuwa kwenye bustani ya Eden. Unajua bustani ya Eden bro? Ina kila kitu. Mungu ndiye anavyosema bustani ya Eden ilikuwa ina kila kitu ndani. Akawekwa mwanamke. Akuwekwa mwanamke ndo bustani ikatengenezwa. Ilianza kutengenezwa bustani ndo akawekwa mwanamke. Kwa alianza kuumbwa mwanaume akafuata mwanamke. So wewe mwanaume lazima kuumba mwanaume manake nini? Manake lazima wewe mwanaume upambane duniani, upambane. Sasa unakuta kuna wanaume wengine nao kama sezeta na. Mimi kwa kweli huyu mwanamke nile naye nataka ajenge nyumba ndo ni yaani unaona unataka ulelewe sasa. Gentleman alelewi. Gentleman yeye ndo anatakiwa upambane. Mwanamke wako afeel proud kwa ajili yako wewe. So wewe unanunuliwa gari na mwanamke labda tu kwa sababu anafanya kazi anakusurprise, okay, so dhambi. Lakini sio kila kitu mwanamke anafanya. Ada analipa yeye, kodi analipa yeye, maji analipa yeye, umeme hadi vocha unalipiwa. Utanunuliwa na chupi sasa unapoelekea.
Bwana, tupo na mchungaji wetu Prophet IPM, au sio bwana?
So huyu mwanamke bro aliniambia mimi ili niwe na wewe lazima ujenge nyumba.
Okay.
Na wakati ananiambia hayo maneno alikuwa yuko nje ya nchi. Ameenda kusoma huko, mimi niko Tanzania. Anambia siwezi kuwa na wewe mpaka ujenge nyumba. Akani
Wakati anasema hivyo hadi ujenge nyumba ni kwamba mshakuwa na mahusiano kwa muda gani?
na yeye alikuwa ni mwanafunzi, so tulikuwa tuna mwaka kama mmoja hivi. Lakini mimi yani mimi nina udhaifu mmoja, yani nikikupenda nimekupenda. Yani sinaga zile shortcut kona kona, napenda sana kupenda. Yani nikikupenda mimi nimekupenda. So mimi nilimpenda. Lakini sasa kwenye kumpenda ananiambia nijenge nyumba. Mama yake mzazi anasema mama ameniambia siwezi kuwa na wewe. Alikuwa mtoto wa Mbezi Beach, mtoto mkali kwao.
Wako vizuri kiuchumi sana.
Kwa hiyo unahisi alikuwa anasema hivyo kwa ajili ya kukomoa labda
No, alisema hivyo ili aniache.
watu
Yani aliona mimi sio level yake. Kuona mimi ilibidi ni accept huku naumia. So hao ndo mtu ambaye aliniumiza. Lakini kutokea hapo basi ilienda, mimi huwa najipaga siku 21
za
za maumivu yote. Kila yani maumivu yale makubwa katika maisha yangu huwa nayapa siku 21.
21. Okay.
Ukinichiti tukaachana, nitaumia siku azipiti hapo.
Hizo siku 21 ambazo unaumia ni kwamba ufanye kazi yote au
Nafanya kazi lakini huko namuomba Mungu aniondolee ule uchungu. Kwa sababu kinachoumiza mtu ni uchungu. Muda uliokuwa nao, namna ulivyojisacrifice kwake, namna ambavyo umemuintroduce na nini, vitu vingi. So unapomuona unaumia, ukimfikiria unaumia na kadhalika. Si ndio watu wanajua bro. Unaweza ukamuona mtu anayejua ni mjinga lakini kumbe kakosa decision ya mwisho. Unajua moyo una maamuzi ya mwisho eh? Yani kuna maamuzi ya mwisho. Ukikosa mtu akukwambia neno kwenye maamuzi ya mwisho, you can do anything. Kwa hiyo mimi najipaga siku 21 ni kwa sababu siwezi kujidanganya nimeachana na ex wangu leo alafu eti niumie siku moja. Ni uongo huo.
okay.
Utamwona kaeka status, namshukuru Mungu nimetoka kwenye box. Kwa hiyo mimi ndo box. Haya. Utamwona kwenye status huko, namshukuru Mungu ipo kwenye nimeanza ukurasa mpya. Yote yanakuumiza, unajua zile. Utamuona sehemu, utamuona yuko na jamaa mpya, yote yanakuumiza. Kusema mapenzi ni kitu sensitive sana.
Kuna
So siku 21 unajipa kusali.
okay.
Mungu niondolee huu uchungu. Nipe mind mpya hivyo. Kwa sababu kashakiri kwa kinywa chake hawezi kuwa na wewe kwa sababu hadi uwe na nyumba, nyumba una. Kaka, ndio maana watu wanaingia kwenye wizi sasa.
Na mchakato hadi upate nyumba ni kwamba
Yaani hapo kaka kupata 10,000 tu ilikuwa ni shida. Yaani huo muda ananiambia ni yani mpaka niwe na nyumba ndo niwe naye 10,000.
kashi.
Kaja nikampata mrembo wangu Lilian. Bonge ya demu yani bro. Yaani mimi nazungumza mbele ya society, mbele ya dunia. Miaka 10 tulioishi mpaka sasa hivi sijawahi kujutia kuwa na mwanamke. Yaani ni mwanamke
Lakini sasa hivi vipi anakupigia simu yule dada hapa?
sijui yuko wapi. Sijui.
Lakini atakuwa anakuona.
Kwa sababu kuna simu na IPM watu wanamweka status, you never know, labda anaanza kama ameniona.
Okay. Sawa kabisa. Ndio, kuna lolote ambalo unataka kumalizia?
Nataka kumalizia tu ni kwamba ushauri kwa watu. Mwanaume kama hakutaki mwache tu aende, usimlazimishe. Wewe uchungu wako uhamishie kwenye kazi. Pambana tu katika maisha. Sasa mtu anakuambia hawezi kuwa na wewe mpaka nyumba. Alafu baada ya muda anakuona so una nyumba, una manyumba. Si ndio?
Kama sasa hivi
So sana. Mtu anakuambia siwezi kuwa na wewe hauna gari. Mpe tu muda. Wewe si mwanaume, piga kazi bro kwa uchungu. Fyatua matofali hayo, lala kwenye gereji, piga kazi kwa uchungu, paka rangi nyumba za watu hizo. Ingia kwenye mtaro. Yaani wewe timiza ndoto zako, piga kazi kwa uchungu. Acha kwenda kwenye kitanzi. Unajidhalilisha na unaidhalilisha dunia na unadhalilisha taifa lako, unawadhalilisha wanaume wenzako kwenda kujiua. Akikukataa mwanaume, dada, usinywe sumu. Mshukuru Mungu. Kuumizwa ni njia moja, lakini kukubali kwamba huyu mtu sio wangu, hiyo ni faida kwako. Mimi nawaambiaga watu, hata ukiota unachomwa kisu, usiamke asubuhi ukaanza kuwa na hofu. Angalia hii ndoto nimeota, bora huu hofu umekuja kwa njia ya ndoto, ili nimwombe Mwenyezi Mungu aniepushe kulikoni ungekupata. Kwa hiyo mtu anakwambia sikutaki, accept, kubali kuachika, achika.
kubali matokeo.
Acha kung'ang'ania, mimi nakwambia bila yeye siwezi kuishi. Umemwacha mama yako mzazi, atakuwa huyo. Tujifunze kukubali matokeo. Kama watu hatutaki, tu accept. Hakuna mtu aliyeachwa alafu asije kufanikiwa mbele. Mimi nimefanya investigation kwenye hicho. Kila aliyetukanwa chini lazima apande juu. Kila aliyedharauliwa chini lazima utamkuta juu. Kwa njia yoyote Mungu atampandisha. Kwa hiyo wewe kubali kudharauliwa, kubali kutukanwa, kubali kuonekana hauna kitu, hauna maana, hauna faida kwenye taifa, wewe si lolote, si chochote, kubali tu. Kuna kitu Mungu anakiandaa kwako kesho. Wote unawaona ombaomba, 90% ya matajiri wote duniani wanatokea kwenye familia za kimasikini. Sio dhambi kuzaliwa kwenye umasikini.
Lakini ni uzembe wako kuingia kwenye kaburi una maisha.
Okay, mchungaji, tubaki ya kwanza hapa kidogo. Nimekumbuka kitu. Ndani ya wiki hii nimeweza kuona wanawake wawili wanatoa machozi kwa ajili tu ya kuachwa. Kuna mmoja anasema nilikupenda kwa muda wote hadi ikafikia mahali nikafanya mapenzi na wewe mochwali ili tu nikutulize kutokana na maumivu ambayo ulikuwa unapitia, lakini mwisho wa siku umekuja kunitenda vibaya, umeniacha. Kuna mwanamke mwingine jana nimeweza kuona analia, anatoa machozi. Jamani, nyinyi ambaye mnapendwa, mnafanya nini hadi mnapendwa na wanaume kiasi hicho? Machozi yanamtoka huyo dada. Kitu gani ambacho nisemaje?
Wanawake tu, namba tu niwaambie ukweli, sisi wanaume waongo. Na najua hii statement haitopendwa sana. Namba tu niwaambie ukweli wanawake. Watu wanasema hiyo utakuwa wewe peke yako. Hapana. Kwa niaba tu ya wanaume wenzangu ambao tumefanya kikao cha dharura, sisi wanaume ni waongo. Na uongo huwa unakuja kutokana na sababu. Unampenda, umempenda kabisa mwanamke kwa sababu nataka niwe naye. Yule mwanamke anakuambia hivi, kabla mjaendelea, kuna vitu viwili mimi siwezi kuishi na mwanaume.
Okay.
Kitu cha kwanza, mwanaume ambaye ni mfupi, au mwanaume ambaye, tuchukulie mfano, mtu anasema siwezi kuolewa mimi na polisi, alafu siwezi kuolewa na mwanaume ambaye ameshakuwa na mtoto nje. Yaani nataka nipate mwanaume ambaye hana mtoto, labda na mwanaume ambaye labda hafanyi kazi, lakini sitaki mwanaume ambaye yupo kwenye mambo ya usalama wa majeshi, labda mwanajeshi au polisi au usalama taifa, yani hataki hivyo. Au mwanaume labda dereva, hataki hivyo. Mimi mwanaume nimekupenda sasa. Mimi mwanaume ninayekupenda na watoto hawa wawili wapo Dodoma Nara pale. Nimewacha kwa bi mkubwa. Mwanamke niliyekuwa naye nimefanyaje? Nimeshindwana naye. Unategemea nini hapo mwanamke? Inabidi mimi niseme uongo ili niwe naye. Bwana, mimi watoto sina. Kumbe na watoto hao wawili wako Nara pale.
Okay.
Haya. Huyu mwanamke anasema mimi siwezi kuolewa na mwanaume ambaye hana kazi ya maana. Nataka TRA. Nataka mwanaume labda awe anafanya kazi, labda yuko na Mama Samia. Nataka mwanaume labda awe bungeni. Sitaki mwanaume ambaye hana kazi. Mimi nimekupenda, nataka niwe na wewe. Lazima mimi mwanaume niwe muongo.
Kwamba anafanya sehemu fulani.
Uongo wangu na ufanya nisikupoteze. Ni uongo lakini haufai, lakini inabidi niufanye nisikupoteze. Ndo pale ninapokuambia niko TRA. Niko tayari kushonesha suti za kujifanya niko TRA. Niko tayari nikakodi gari ya mshikaji wangu nikutokee kama niko TRA. Niko tayari niende jengo la TRA pale nikapige picha nikiwa na watu wengine ili uone mazingira ya TRA. Alafu baadaye nakupa ujauzito, tunakuwa pamoja au tunafunga ndoa kabisa. Wewe ukijua mimi nafanya kazi TRA. Tukiingia kwenye ndoa sasa ndo unakuja kujua huyu jamaa sio TRA, huyu jamaa anashona viatu Mwenge.
Hapo anaanza kuchoka.
Unasema huyu mwanaume ni muongo. Hapana. Mazingira uliokuja nayo ndio amenifanya mimi niseme uongo nisikukose. Hakuna kitu duniani mwanaume anataka kama kitu kizuri. Kwa kakupenda we ni mzuri. Kwa ili awe na wewe atafanyaje? Ushamwekea condition mbele. Sisi wanaume tunaweza kusema ukweli, tunamwambia nani huo ukweli?
Na wakiambiwa ukweli hawakubali.
Hawaukubali ukweli kwa sababu moja. Dunia ya leo 90% ni uongo. Kwa uongo umesambaa duniani, ukweli umebaki 10%. Wanawake kuuchambua ukweli wa 10% hawawezi. Hata mama yako mzazi aliyekuzaa ukienda kumweleza maneno pale 10 atajua tu lazima kuna mengine umemwambia ya uongo, hata kama ni ya kweli. So lazima tukubali tupo katika hizo nyakati. Mazingira yamekuwa tofauti, tamaa zimewekwa mbele. Zamani huwezi kwenda kusema nataka kuoa alafu mtu akasema unafanya kazi gani? Wewe ukiniuliza kazi yangu tayari unanipa hofu mimi ya kwamba wewe unanitaka mimi, unataka kazi yangu. Si unaelewa vizuri? Sio dhambi kuniuliza kazi yangu, Lakini mbona ya kwanza? Kwa nini uniulize mpenzi wangu, yani mimi sijui harusi yetu itakuwaje? Umepanga kitu gani kichwani? Yaani kwa sababu kwa nini mapenzi yasiyo ya kwanza? Kwa nini vitu ndio vio vya kwanza? So kutokana na hali kama hiyo na condition kama hiyo, wanaume wanacheki kushoto, wanacheki kulia, sema hapa mimi naanguka.
Chekeche.
Ngoja nichekeche hapa eh. Ili goma bovu hili. Bwana mimi namuendesha spika wa bunge bwana. Hey, we uko na Tulia Ackson, anambia mimi hapa ndo zangu yani unajua zile. Anaenda anakwambia shots, nakwambia yani nimepata yani mume wangu ambaye anataka kunioa anamuendesha speaker. Wewe mwenzetu na bahati imekuwaje? Mtajijua. Spika wa bunge anaendeshwa na mtu wangu my bebe. Kumbe mwamba konda makumbusho.
Uliwahi kuwa msanii eh? Jamani, msanii mpya Lamata, tupo na msanii mpya hapa. Unaona utamchukua atafaa wapi? Sini yake unaona kabisa ipo safi kabisa.
Lamata anichukue. Kwani anichukue aniweke kwenye pati ya uchungaji.
Ya uchungaji.
Ananiacha acha vipi Lamata bwana? Au unaniogopa? Mimi wa kawaida tu bwana. Karibu bwana.